Alhamdulillahi qail tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa maulana Muhammad القائل كفى بالموت واعظا وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Mheshimiwa kiongozi na naibu wa mufti au wa shekhe wa Istiqama katika nchi yetu Sheikh Khalifa Muhammad Zakwani, Mheshimiwa Sheikh Nasr Ali ambaye ni mwenyekiti wa naibu au makamu mwenyekiti wa Istiqama Taifa, Mheshimiwa shekhe wetu wa wilaya hii ya Kahama, Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya BAKWATA ambaye ni mwenyekiti wa pewa ya halmashauri kuu ya BAKWATA Taifa Sheikh Nasr ama Alhaji Nasr maarufu, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya hii ya Kahama, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge pamoja wenu, ndugu yetu Sheikh Nasr ambaye ni shekhe hapa, lakini shekhe wetu Sheikh Mbega, mbali ya kuwa shekhe wa Tabora, lakini ni mjumbe kwenye baraza la ulama la Istiqama kwa taarifa alizonazo. Mheshimiwa Sheikh Hassan ambaye ni kiongozi wetu kwenye Tabligh Markaz kwa mkoa huu wa Shinyanga na nafasi hiyo taifani, mfiwa ndugu yangu kipenzi changu Bwana Azan Said almaarufu Mufti, waumini mliohudhuria, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa ujumla wenu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, maneno mazuri yamekwisha semwa na sisi tuna wajibu. Maneno mazuri yamekwisha semwa na sisi tuna wajibu wa kuyaishi hayo yaliyosemwa na kwenda kuyafanyia kazi. Msiba huu ni mzito, na mimi kabla ya yote nifikishe salamu za Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Mwanza juzi kulikuwa na maulidi ya mkoa. Baada ya maulidi nilitakiwa na Mheshimiwa Mufti kwenda kushiriki hauli ya Sheikh Muhammad Ayub kule Tanga. Kwa baada ya maulidi Jumamosi nilisafiri Jumapili kwenda Dar es Salaam. Na bahati mbaya tukapata mtihani kidogo, ndege ikachelewa, badala ya saa 5 tukaondoka karibu saa 7:30 za usiku. Ilipofika asubuhi, ilikuwa saa 9 hivi na kitu, nilipowasha tu simu ile, simu ya kwanza ikawa Sheikh Zaid Tambo Chichi Sky Master. Anaambia tena, anaambia rafiki yako amefiwa bwana. Anaambia nani? Anaambia Mufti Kahama. Akasema alipofiwa na mzee wake mimi nilikuwa safari kwa nje ya nchi. Sasa mama yake anafanyaje? Kwa hiyo nikamwambia Mheshimiwa Mufti, nikampigia na nikampa udhuru huo, na Mufti akanikubalia rudi Mwanza. Kwa hiyo nirudi jana usiku na alfajiri leo nikaanza safari ya kuja hapa Kahama, kuja kushirikiana na ndugu na jamaa, marafiki, majirani na hasa ndugu yetu Bwana Azan kumpa pole na kumwombea faraja kwa Mola wetu. Sasa Mheshimiwa Mufti aliniambia ikifika nisiache kusema maneno haya kwamba yeye anaungana nasi katika hili, lakini anakupa pole sana Na kuombea subra kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye yuko kule Tanga anahudhuria hauli ya Sheikh Muhammad Ayub ambaye ni shekhe lake, na walio wengi mnamfahamu Sheikh Muhammad Ayub. Machache niweze kusema, mwambie tu Bwana Azan, sisi Waislamu tuna tarehe kubwa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akiwa tumboni kwa mama yake kwa miezi 6, baba yake alifariki. Mtume huyu akaishi kwa kulelewa lelewa. Ndio maana moja ya sifa zake kana yatima. Mtume alikuwa yatima. Baada ya miaka 5 na nusu hivi 6, alifanya safari na mama yake kwenda Madina. Wakati wanarejea, walipofika mahala panaitwa Abwa, mama yake na Bwana Mtume Muhammad alifariki. Kwa tumboni, Mtume akiwa tumboni miezi 6 alipoteza baba, na akiwa na umri wa miaka 6 akampoteza mama. Lakini nataka uchukue maneno ambayo Bwana Mtume aliambiwa na mama yake. Mama yake akiwa taabani, anaumwa tena maradhi ya kifo, alimwita na kumwambia, mwanangu, mimi naumwa na maradhi haya makubwa sana, sina hakika sana kama tutarudi sote, lakini nakwambia maneno haya, ya Muhammad, anamuita kwa jina lake, ya Muhammad, ewe mwanangu Muhammad, kun rajula. Sasa haya ndio nataka uyachukue. Mama yake na Mtume anamwambia mwanae, mimi nakufa, lakini kun rajula, kuwa mtu, kun rajula, kuwa mume, simama. Maneno mafupi sana, lakini unaweza ukayafasiri kwa namna utakavyoweza. Usia wangu Bwana Azan, kun rajula. Tokea leo au jana, katika milango 77 ya riziki yako mmoja umefunga. Watu wengi hawajui kwamba katika milango ya riziki mmojawapo ni mlango wa riziki unayoipata kwa ajili ya mama yako. Wafasiri wengine wanasema kwa ajili ya wazazi wako. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aljannatu tahta aqdamil ummahat. Wafasiri wengi wanasema pepo iko chini ya nyayo za mama, za kina mama. Lakini wengine wanasema imetajwa pepo kwa maana mambo mazuri yote yanapatikana kupitia kwa mama. Inawezekana hata ni mfanyabiashara, inawezekana ukawa mbunge, ukawa shekhe, lakini mama alivyo anaweza akawa hakusoma hata darasa moja, lakini kila mashakili utakayoyapata wewe kwenye shughuli zako, ukirudi kwa mama anakutuliza. Tarudi mama, bungeni kule wananisema sana, kuna hivi na vile, anakuambia tulia, tulie kumwona hata mbunge fulani aliyekuwa hapa kwetu. Hata ukitoka pale umepoa. Ndivyo alivyo mama. Leo umempoteza mtu ambaye ni friji ya maisha yako.
Umepoteza sponji ya maisha yako, umepoteza tumaini la maisha yako, lakini hujapoteza kwa sababu wazee hawa walikulea. Tunayo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema adibu auladakum ala thalathi khisal, waadabisheni watoto wenu mambo matatu. Kwanza, hubu nabiyukum. Jambo la kwanza la kuwapa adabu watoto ni kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye baada ya kuja kwake nuru ikazagaa duniani, waliokuwa wanyonge wakapata hadhi. Kabla ya mtume kuja, ilikuwa maskini hana thamani, mnyonge asiyekuwa na nguvu hana thamani, mwanamke halithi. Lakini alipokuja Mtume Muhammad, yote akayafanya kwamba watu wote ni sawasawa. Sasa wazee hawa, wewe hujapoteza azma, bali wewe una nuru, kwa sababu wazee hawa, kwa tafsiri tunaipata hapa na wazee waliposema na familia hizi wa namna walivyokuwa wakizitembelea, walikufundisha kumpenda Bwana Mtume. Bila shaka na wewe unamuishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La pili tuliambiwa wa hubu ahli baitihi, kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume. Lakini la tatu, wa qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an. Bila shaka maisha yako Azan, umefundishwa Uislamu, ndio maana unaonekana hivyo ulivyo. Ndio maana tukaweza sisi wengine hata uko mbali masafa, unapata nguvu na ari ya kurudi kuja kushirikiana na wewe. Ni kwa sababu gani? Una malezi ya Qur'ani. Maana malezi ya Qur'ani utamuona mtu anajishusha. Wewe namna ulivyo haujali nafasi yako, haujali umaarufu wako, haujali chochote. Kwa watu wote unaishi nao sawa sawa, hilo litakusaidia. Kwa usia wangu mimi kwako, kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza na kwa niaba ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, niseme kwamba ishi maneno ya Mama Amina aliyomwambia Bwana Mtume wakati akitaka kufa, Mtume akiwa na miaka 6, alimwambia kun rajula, kuwa mtu. Sasa umekuwa, inaweza kufika mahala ukawa na magomvi na mkeo, na wakati mwingine una nia ya kufanya jambo lisilofaa, ukirudi kwa mama anakuambia tulia, hata baba yako mimi sikuwa na raha kiasi hicho, mimi nilikuwa. Mama anakutuliza. Leo umepoteza mtu aina hiyo, ni msiba mkubwa sana. Tunaungana na wewe, tunakupa pole na tunamuomba Mungu amrehemu mama yetu na amweke mahala pema peponi. Furaha niliyonayo ni kuona wazee hawa wako na wewe. Namuona mzee Hilali Sudi, ni wazee wenye hikma na busara. Namuona mzee Samota, ni wazee wenye hikma na busara. Mzee Nasr Ali, Mungu atulindie wazee hawa.
Amin.
Furaha nilionayo ni namna ambavyo unajishirikisha na watu. Sijui kama ni mwanasiasa, lakini tunaona wanasiasa wa bunge zaidi ya 4 5 hapa. Sijui kama wewe ni shekhe, lakini mashehe tumetoka sehemu kona zote tuko hapa. Lazima utafakari tumekuja kwa sababu gani? Unatupa hela wewe? Yaani hapo wako wabunge, wako wazee hawa mashuhuri. Yuko naibu wa shekhe wetu wa Istiqama taifa yuko hapa. Waumini wa Kahama, Kahama imesimama, wako hapa, kuna wako wote hela. Yaani tumekuja kwa ajili ya pesa? Sio kweli hata kidogo. Tumekuja kwa akhlaq. Una tabia njema, unaishi na watu kwa wema, na kama ni somo sasa watu walichukua kutoka kwako.
Sallu ala nabi.
Siku moja mimi nilikuwa na safari na kwenda zangu kwa Sheikh Mbega Tabora, tunajenga vituo vya afya kule Mwanza, na Sheikh Mbega anakuja utembeze kwa watu wawili watatu, lakini kama nimempigia simu Hassan, nikamwambia mimi na shida na wewe, ananiambia niko Dar es Salaam shekhe nauguza. Mimi nakuja Kahama. Bado ukiwa shekhe sasa ujisimamie. Sio shekhe unakuwa kuombaomba kuna jina, unajisimamia. Nakuja nataka kuona. Akabasi shekhe, napanda ndege kutoka Dar es Salaam tukutane Tabora. Ni heshima ndogo hiyo. Shembele uongo. Akapanda ndege kaja mpaka Tabora, tukakutana tukaongea mambo yetu, lakini sijasema. Tukaongea tukamaliza. Nikaa ofisini kwa bwana.
Sasa watu wanakuja hapa ni kwa akhlaq, kwa tabia yako. Na yoyote ambaye hakujipamba kwa tabia amefeli. Hata nyinyi wanasiasa, lazima uchague ya kusema, unapima. Lazima uchague ya kufanya. Yote ile ni akhlaq, ni tabia. Ndio maana mko hapo na tunaombea Mungu muendelee kuwa hapo kwa nafasi mlizonazo. Mwisho, na mimi niungane na wenzangu, ni janga limeingia katika nchi yetu, na sio sasa, inaonekana na muda mrefu. Na huko nyuma tafiti hazikuonyesha vizuri, zilionyesha kwamba janga la ulawiti liko kwa watoto wa kike, lakini umefanyika utafiti kuanzia mwezi wa tatu kama sikukosea, wa Januari mpaka mwezi wa 9, imebainika kila kwenye tatizo la ulawiti kwa 100%, basi 75% ni watoto wa kiume ndio wanaolawitiwa. Kuanzia Januari mpaka mwezi wa 9, kila kwenye 100 wanaolawitiwa 75% ni watoto wa kiume. Lakini ikutoshe, juzi juzi nimemsikia mwenyewe mkuu wa wilaya ya Iramba, na mkariri kwa sababu ni kitu nimesoma hadi kwenye mtandao, anasema walikuwa wanafanya kuchuja watoto wanaopenda JKT, wamewachuja wakapata kama 30 na kitu hivi, wakawapeleka. Walipofika kule wale makamanda kuwaangalia tu namna hii, wakabaini wanane ni mashoga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wale makamanda saa hizo kwa madaktari kwenda kuwaambia saa tayari hawa waishaharibika. Tafsiri yake nini? Kama jicho la wale makamanda wenye kubaini lisingekuwa limetulia, tafsiri yake tunakwenda kuwa na wanajeshi mashoga. Na mambo ya Mungu, mtu anakuwa kwenye kazi yake. Iko siku tungekuwa na makanali mashoga, iko siku tungekuwa na jenerali mashoga. Na kama toka Januari mpaka mwezi wa 9 huu takwimu zinaonyesha kwamba 75% kuna vijana wa kiume wanakuwa mashoga, tafsiri kuonyesha kwenye kichwa chako kwamba kuna uwezekano mkubwa, kwa sababu haikujulikana hao 75 ni vijana wa Kristo au wa Kiislamu. Kwa hiyo tunaamini kwamba iko siku tutapata mashehe mashoga, iko siku tutakuwa na maaskofu na mapadri mashoga, iko siku tutakuwa na madiwani mashoga, iko siku itakwenda tutakuwa na wabunge mashoga, iko siku, iko siku, iko siku hata mihimili itakaliwa na mashoga. Msikilize Mtume Muhammad. Mtume anasema la'ana Allahu man amila amala qaum Lut. Mungu amemlaani na ataingia motoni milele yoyote yule anayetenda matendo ya kaumu Lut. Kwa hiyo iko haja kuishi na watoto wetu, kuwakagua watoto wetu. Mimi nampongeza sana Mzee Nasro Ali. Sisi kule Mwanza, sijui kama na sehemu zingine ipo, tuna kitu kinaitwa baraza pale msikiti wa Ibada. Ukifika jioni unakuta Mzee Nasro kakaa pale na vijana na nini na watu mawaidha na nini. Mzee Samota ipo Nzega au tumekushinda? Basi sisi ipo, basi nyinyi mmetushinda sisi. Basi sisi tunayo hiyo. Watu wanapewa mawaidha. Na Mtume anasema nini? Jalisul kubaraa. Enyi vijana, kaeni na wazee. Sasa leo baadhi ya vijana sasa, wazee nini bwana? Wazee wamepitwa na wakati. Mzee kapitwaje na wakati? Wakati Instagram hakuna, wakati Twitter hakuna, wakati Facebook hakuna, mzee alikuwepo. Wakati WhatsApp hakuna, mzee alikuwepo. Leo Twitter ipo, Instagram ipo, WhatsApp ipo, Facebook ipo, mzee yupo. Wewe wakati hiyo hakuna, mzee alikuwepo. Leo iko, mzee yuko. Wewe nani aliyopitwa na wakati kati ya hawa wawili? Kijana. Lazima tuwaheshimu vijana wazee wetu. Lazima tuchukue mawaidha kutoka kwao. Namaliza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anasafiri anakwenda Isra wal Mi'raj, kila mtume alikwenda kumsalimia. Kila mtume alikwenda kumsalimia Mtume Muhammad. Alipofika kwa Nabii Nuh, Jibril akamwambia nenda kamsalimie. Mtume akaenda akamsalimia. Baada ya pale mtume akamuuliza, akamwambia bwana, mbona mitume wote hao kina Adamu, Idrisa, Nuhu, Ibrahim wamemsalimia, wao wamekuja kumsalimia. Kwa nini huyu Nuhu nimsalimie? Akamwambia bwana, hujui huyo? Sasa huyo anaitwa Nuhu. Ndio nani? Asema huyo ni Sheikhul Anbiya wal Mursalin. Ndio mzee Wa mitume anbiya na mursal. Muda wake wa kufanya kazi ya dini miaka 950. Sio umri. Muda wa kufanya kazi ya dini miaka 950. Kwa ulikuwa una haki wewe pamoja na mtume wa Mungu rahmatan lil alamin, ukaanguke umsalimie mzee. Wangapi leo tunathamini wazee? Leo ukishakuwa shehe wa mkoa unavimba mabega, hutaki kujua wazee. Ukishakuwa na biashara kidogo kadogo kadogo hivi kanaanza kutajika tajika, unavimba mabega, hutaki kusalimia wazee. Ukishakuwa na cheo, umepewa cheo na Mama Samia au na yoyote pale na wananchi wamekuchagua kama mwenyekiti na wengine, umevimba mabega, hutaki kujua wazee. Lazima turudi kwenye nidhamu na culture yetu. Huko nyuma miji ilikuwa inaheshimika kwa kuwepo wazee. Mimi nimezaliwa Ujiji. Pale Ujiji utaratibu wake ilikuwa kiongozi yoyote wa serikali akija, yeye ndio anaomba appointment kwenda kumuona Sheikh Albert Kiumbe. Yeye ndio anaomba appointment kwenda kumuona Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Kule Tanga wewe mkuu wa mkoa ndio unaomba appointment kwenda kumuona Sheikh Muhammad Ayubu. Wewe ndio unaomba appointment ukiwa Dar es Salaam kwenda kumuona Sheikh Muhammad Nasr Al-Qadri. Leo sisi mashehe tunapishana kwenye korido za wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Sisi ndio tunapishana. Balaa. Wazee hawana thamani yao sasa. Tunapotengeneza maadili turudi kote. Sio kwa watoto tu, hata si vijana. Turudi kwenye kuheshimu wazee. Turudi kwenye kusikia maneno ya wazee. Ndio maana leo huyu Azan anapata heshima na thamani, tunasafiri kwa ajili yake, ni kwa sababu alisoma vizuri aya ya Mungu. Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ameyaishi hayo, ndio maana anaendelea kupata baraka, na tunamwombea Mungu ampe baraka zaidi. Na sote tunahudhuria hapa, Mungu atupe baraka, na mama yetu Mungu amrahamu, amweke peponi. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa sasa ni muombe shekhe wetu mjumbe wa Istiqama, halmashauri kuu ya Istiqama Taifa, Shekhe Mbenga kutoka Tabora, atuletee kwetu naibu shekhe wa Istiqama Taifa, Shekhe Khalifa Mohamed Zakwani, ili tuweze kupata neno kutoka kwake. Karibu Shekhe, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, muda umekwenda, kazi yangu ni moja. Mimi leo kwa Sheikh Khalifa na kuwa ni wa chini kwa sababu yeye naibu shekhe, mimi ni mjumbe kamati ya ulama taifa. Wenye viti wetu ni mufti au shekhe taifa na naibu wake. Kwa hiyo nimepewa fursa hii na mashehe zangu hapa kwa heshima kubwa kwamba zoezi hilo nilifanye mimi, lakini kabla ya kumuinua kwanza.